Baba, hata tunapoingia kwenye kipengele hiki cha kwanza cha shukurani, nenda pamoja nasi. E Mungu, achilia upako na neema yako, tutakase, tuoshe, tufinyange, tukarabati. Nguvu zako zikatuatamie, tutumie kama chombo chako kuzinena siri zako waziwazi. Tuko tayari kukusikiliza. Anza nasi na ukimaliza nasi sasa, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Na kwa wale ambao tumekuwa nao, kuna somo ambalo tulikuwa tumelianza lile la nguvu ya msalaba. Sasa ni ngumu kidogo kulielezea sasa kwa sababu Pasaka imepita, lakini haimaanishi nguvu ya msalaba inategemea Pasaka. Kwa hiyo bado kuna vipengele vichache ambavyo nilitamani tuhitimishe navyo ili tuombe neema kwa Mungu atupe somo lingine. Kwa hiyo nilitamani leo kwenye vipengele vyote viwili, cha shukrani na kile cha uponyaji, tuende na hili somo ili tumalize kabisa kwenye siku ya leo, ili tutakapokuja kukutana siku ya Jumatatu, kimpendeza Mungu, basi tuendelee na kipande kingine cha somo lingine jipya ambalo Mungu atatupa. Kwa naomba unitegee sikio lako vizuri, tuhitimishe pamoja hiki kipande ambacho ungeniuliza mimi nilitegemea kwamba ningekifundisha siku moja, yani kipindi kimoja, lakini tumeenda nacho karibia vipindi zaidi ya 4 na bado hatujamaliza, na nilitamani sana kwamba tuhitimishe ili upate package kamili kwenye hiki, uendelee kukitumia kadri Mungu atakavyokujalia. Kwa hiyo kwenye vipande vyote viwili tutaendelea na hiki kipande, lakini kumbuka ni kipande cha shukrani ndani yako. Ukisikia kutuma sadaka, namba yetu ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Sasa turudi pale tulipoanza kuona mambo yaliyobebwa na msalaba kwetu sisi tunaoamini. Nilikutajia mambo karibia manne hivi. Ninatamani nianzie la kwanza, nitaja mambo matatu. Nitataja la kwanza, la pili nitayataja, halafu la tatu, la nne, la tano nitayafundisha kwa mgawanyo kwa kadiri muda utakavyokuwa unaturuhusu, ili leo angalau tuguse yale mambo yote ambayo nilikwambia yapo kwenye kipengele hiki, message, ujumbe ulioko nyuma ya msalaba. Unapotazama msalaba, iko message iliyoko nyuma yake. Cha kwanza nilisema msalaba ni nguvu ya Mungu kwetu sisi tunaoamini. Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kwa kama ni nguvu ya Mungu, uwe na uhakika msalaba umebeba kitu kwa ajili yako. Jambo la pili tukasema msalaba ni alama ya ushindi kwetu tuliokolewa, tena kwenye nyanja zote zote. Unapouamini, unapoutazama, unapoupa nafasi msalaba, uwe na uhakika ya kwamba utakushindia. Jambo la tatu nilisema kwa msalaba ndiko kulikobeba maumivu yetu yote. Sasa hapo nipe muda angalau wa kwanza kufafanua kuanzia hiyo ajenda ya tatu, ili hatimaye tuzihitimishe zilizoko mbele yetu. Kwa msalaba ndiko tulikobebewa maumivu yetu yote na vyanzo vyake vyote. Yaani maumivu na vyanzo vya maumivu vilibebwa na msalaba. Tulisoma kutoka kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4. Isaya 53 mstari wa 4, tuliona namna ambavyo anaielezea vizuri habari ya msalaba. 53 mstari ule wa 4, kama uko na karibu na Biblia yako isome. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Angalia hilo neno, masikitiko yetu. Kwa hiyo aina yoyote ya masikitiko na vyanzo vya masikitiko vilibebwa na msalaba. Na ndio maana anasema hakika, kweli kabisa, ameyachukua, ameyabeba masikitiko yetu. Ameyahamisha kutoka kwenye moyo, ameyapeleka na kuyashughulikia Kalvari. Anasema amejitwika huzuni zetu, alijitwisha huzuni zetu. Lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Nilichotaka ukione ni hicho cha kwanza, ameyachukua masikitiko na amejitwisha huzuni zetu. Hakuna mtu kwenye maisha ambaye hajawahi kupita nyakati za huzuni ama masikitiko, hayupo. Kila mmoja kwenye kona na kwenye eneo la kwake, kuna wakati aliumizwa, alisikitishwa, alihuzunishwa. Lakini Biblia inasema hakika Ameyabeba na kuyachukua masikitiko, amejitwisha na huzuni zetu. Kwa misingi hiyo alishughulika na masikitiko na huzuni zetu hata kabla hatujaumizwa, hata kabla hatujapita kwenye hizo changamoto. Alikwisha kushughulika nazo. Unachopaswa kufanya ni kumbebesha yeye hiyo huzuni na masikitiko yako badala ya kutembea nayo kila mahali, huku ukiendelea kububujikwa machozi na kuvuja damu moyoni. Yuko aliyejitwisha na kubeba masikitiko na huzuni zetu. Kwa tafsiri nyingine, hupaswi kulia daima, hupaswi kusikitika siku zote, hupaswi kuomboleza nyakati zote. Kwa nini? Yuko aliyebeba, yuko aliyechukua kila kinachosababisha huzuni na masikitiko ya moyo. Angalia, kwani msalaba umeyafuta machozi yetu yote. Ninapenda hiyo habari. Msalaba ndio uliofuta, uliotupangusa machozi yetu yote. Kwa hiyo kulia kwetu kulikwisha kubebwa pale msalabani. Na ndio maana kwenye Injili ya Yohana 19 mstari wa 30 tulisoma hili neno linasema, miongoni mwa mambo ambayo Yesu aliyatamka, maneno aliyoyatamka pale msalabani ni neno imekwisha. Maana yake ile kazi aliyotumwa, ule mpango alioujia, kusudi aliloletwa kwalo, amekwisha kulitimiza, limekamilika, amelimaliza, amelihitimisha. Kwa hiyo kwa ajenda ya kushughulika na machozi yako, masikitiko na huzuni zako, alishughulika nazo kwa kiwango cha kumaliza, kwa kiwango cha kusema imekwisha. Tafsiri yake ni nini? Chukua leso, jifute machozi, alikwisha kuyabeba msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo kama Yesu alihitimisha hayo yote kwa maana ya huzuni, masikitiko na maumivu, uwe na uhakika hayo mambo hupaswi kuyabeba wewe, na ukiyabeba unafanya kazi ambayo haujaisomea na wala huwezi kuifanikisha. Utwishe msalaba huzuni zako. Nilisema msalaba unashughulikia na mambo yote yanayoleta huzuni, mambo yote yanayoleta masikitiko, majonzi, ukiwa na maumivu, yawe ni magonjwa, iwe ni misiba, iwe ni uchumi, iwe ni mahusiano na ajenda zingine zozote zilizobeba huzuni, masikitiko, majonzi, ukiwa na maumivu, vilishughulikiwa msalabani. Kwa hiyo lolote unalolipitia linalosababisha hayo yote, jifunze, tamani sana kuutazama msalaba, kuuamini msalaba na kuachilia msalaba ili uhusike na hilo jambo. Na ukishaachilia msalabani, usianze kufukua makaburi na kuanza kusema kila mwezi, majira kama haya, kila wakati likitokea jambo hili ama unaposikia maumivu haya, lile jambo linatokea tena. Ukishautwisha msalaba, geuka nyuma, uachie msalaba kushughulika na hayo yote, na wewe uwe na uhakika ya kwamba msalaba ulio na nguvu na uwezo na mamlaka utalihitimisha, utalishughulikia, utalimaliza hilo lote na halitakutesa tena. Na ndio maana katika maisha yako kiroho, jenga imani yako na uhakika juu ya msalaba ya kwamba unaweza. Wewe uliyefiwa, jenga imani yako juu ya msalaba kwamba unaweza. Uliyeachwa kwenye mahusiano, jenga uhakika wako juu ya msalaba kwamba unaweza. Mimba zimekuwa zikiharibika, jenga uhakika na imani yako juu ya msalaba kwamba unaweza. Ni kiukweli na kiuhalisia, msalaba haujawahi kumwangusha mtu yeyote anayeutumaini, anayeupa nafasi na anayeuamini. Hata wewe nataka kuanzia sasa uwe na uhakika kwamba kwenye hilo linalokuumiza moyo, lililo chanzo cha huzuni na masikitiko, lililo chanzo cha kulia na kuhuzunika kwako, lililo chanzo cha damu kuvuja moyoni mwako, msalaba hautakuangusha. Uamini na kutegemea ya kwamba unaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Nikupe ajenda ya nne iliyobebwa na msalaba, iliyobebwa na msalaba. Na ninatamani niende taratibu ili angalau upate kuelewa vizuri. Kwa watu walikuwa wamesahau baadhi ya vipande, sasa nadhani utakuwa umerudi kwenye mstari. Msalaba ndipo palipobeba uponyaji wetu. Msalaba ama msalabani ndipo palipobeba uponyaji wetu. Turudi pale pale ile Isaya 53 mstari wa 5.
53 mstari wa 5. Tulikuwa mstari wa 4, twende mstari wa 5. Imeandikwa hako kakipande kamejichomeka mahali fulani, huwezi ukaona kama vile kamebebwa na huo mstari, lakini kuna kitu nataka ukione. Hebu twende tusome ilivyoandikwa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maumivu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Sasa angalia hicho kipande ninachotamani ukidake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ungetaka kuelewa vizuri huu mstari, ningeweza kusema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alipigwaje? Moja, anasema alijeruhiwa. Alipigwa kwa kiwango cha kusababisha majeraha kwenye mwili wa kwake. Jambo la pili, alipigwa kwa kiwango cha kuchubuliwa. Jambo la tatu, alipigwa kwa kiwango cha adhabu. Haya mambo matatu ni muhimu sana. Alipigwa kwa kiwango cha kujeruhiwa mwili wake, kwa kuchubuliwa, na alipigwa kwa kiwango cha kiadhabu. Majeraha hayo, maumivu hayo, anasema yaliposababishwa kwenye mwili wake, yalipotendeka kwenye mwili wake, haikuwa kwa ajili yake, ilikuwa kwa ajili yetu. Na ndio maana anasema kwa kutendewa huko kupi? Kujeruhiwa, kuchubuliwa na kuadhibiwa, anasema ndiko kulikobeba uponyaji wetu. Na ndio maana kule mwanzo tuliwahi kusema kwa habari ya damu ya Jifunze, mahala ambapo Yesu alipigwa na matumizi yake, tulikuwa tunaainisha kiungo alichopigwa na matumizi ya damu iliyomwagika. Sasa hapa nazungumza kwamba na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni kwa nguvu ya msalaba peke yake na kwa kuiamini hiyo nguvu, anasema magonjwa yetu yote, madhaifu yetu yote, maumivu yetu yote na shida zozote kiafya zilikwisha kushughulikiwa pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, kama Biblia inasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tafsiri yake ni hii, ni kwamba ni kwa nguvu ya msalaba, tena kwa imani, magonjwa yetu yote bila kujali ukubwa ama udogo, kiwango cha huo ugonjwa kukaa kwenye mwili wako, madhaifu yake yote na maumivu yake yote na shida zozote za kiafya zilikwisha kubebwa msalabani. Unisikilize msikilizaji wangu, siku ile aliposulubiwa Yesu msalabani, alishughulikia magonjwa yote. Yaani alibeba ile bima yetu ya uhalali wa kuwa na afya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tafsiri nyingine, ile siku aliposulubiwa ndiyo siku uliyoponywa ugonjwa wako, yani kabla hujaumwa. Hilo neno ni muhimu sana. Kwa ndo maana unapoumwa una haki ya kwenda kudai uponyaji ambao ulikwisha kufanyika Goligota hata kabla hujaumwa. Hiyo ni ajenda muhimu sana kwenye maisha ya muamini. Ukidaka umeelewa, utaishi kwa ujasiri kuliko maelezo. Yaani siku ile aliposulubiwa ndiyo siku uliyoponywa. Unaweza ukasema unamaanisha nini? Twende waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2:24. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24, ujue ya kwamba siku ile aliposulubiwa ndiyo siku ile aliposhughulikia magonjwa yetu yote. Kwa hiyo wewe uliponywa kabla hujaumwa. Angalia, anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, kwenye mabano, juu ya msalaba, tukiwa wafu, maana yake tukiwa bado wenye dhambi, kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Sasa angalia hicho kipande cha pili. Si tu kwamba alishughulikia wa dhambi. Unajua Wakristo wengi wanaamini kwa habari ya msalaba kusamehe, kutupatanisha, kutuondolea dhambi. Ni wachache sana wanaoamini msalaba na uponyaji. Sasa leo natamani kwa imani ile ile unayoamini ya kwamba Yesu anasamehe, amini hivyo hivyo kwa kiwango hicho hicho ya kwamba Yesu anaponya. Ngoja nitumie hili neno ya kwamba Yesu alikwisha kukuponya. Angalia kipande cha mwisho kwenye hiyo waraka wa kwanza wa Petro 2 ule mstari wa 24, anasema na kwa kupigwa kwake Mliponywa, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Ngoja nizungumze Kiswahili utakachonielewa. Na kwa kupigwa kwake mlikwisha kuponywa, mlikwisha kuondolewa magonjwa, mlikwisha kuwa washindi dhidi ya madhaifu ya na ugonjwa. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake mliponywa, siku ile ile, wakati ule ule, si leo tena, wakati ule ule. Na ndio maana tunapoombea hapa habari za ugonjwa wako, uwe na uhakika tunaenda kudai kile ambacho kilikwisha kufanyika Goligota. Na wewe unapaswa kuona uponyaji kabla ya kusikia hali yako kutengemaa. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kujenga imani yako kuwa kwa kule Yesu kusulubiwa msalabani, alikuwa anashughulikia, alikuwa anapambana, alikuwa amekupeleka kwenye theater ili kushughulika na madhaifu na maumivu na magonjwa ya kila namna. Na si tu kushughulikia, alimaliza uponyaji wote. Kwa hiyo hili liko kwenye mikono na maamuzi ya kwako na kwenye imani ya kwako kuamua kupokea uponyaji ambao ulikwisha kufanyika ama kukaa na aina ya udhaifu ulionao. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia ni neno la Mungu na neno la Mungu li hai. Kwenye kitabu cha Hesabu anasema yeye si mwanadamu, yeye si mtu hata ajute, alichokiahidi atakitimiliza. Kazi yetu ni kwenda kwa imani msalabani na kupokea uponyaji, tena uponyaji wako kamili, kwani uponyaji wa kwako kwenye huo udhaifu unaopitia uko tayari, ulikwisha fanyika, ulikwisha kuachiliwa. Kwa maana nyingine, kiroho tulikwisha kuponywa tayari. Unachopaswa kufanya ni kuvuta huo uponyaji uje katika hali ya kimwili, katika hali ya kawaida kabisa. Efeso 1 mstari wa 3. Huu mstari nitaka nisiusome, lakini wacha niusome kwa sababu ya uzito wa kile ulichokibeba. Efeso 1:3. Uone maneno mazito ambayo Paulo ameandika kwenye hicho kipengele. Efeso 1:3. Efeso 1:3 anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Umeuona huo mstari? Aliyetubariki, maanake amekwisha kufanya hilo tendo. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Tunapozungumzia habari za baraka ni pamoja na afya, uponyaji, kuwa na afya iliyotengemaa. Anasema hayo alikwisha kutubariki tokea mwanzo, tena kuanzia rohoni. Na tulisoma ule waraka wa tatu wa Yohana, ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza, anasema na kwa mjomba Gayo naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo baraka, uponyaji, afya zilikwisha kuwekwa, kuachiliwa kwa ajili yetu rohoni, tena katika Kristo Yesu pale msalabani. Kwa viko tayari. Unachopaswa kukifanya ni kukimbilia msalaba uliobeba huo uponyaji ili uachiliwe kwa ajili yako. Kwa hiyo kuvipata ama kuvivuta ili vije mwilini, unahitaji moja, kuwa na imani, kuwa na uhakika, kujua ya kwamba alichoahidi Mungu ni kweli na ni halisi. Ebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini mstari wa 6 anasema yoyote amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba moja, Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa tunahitaji kuamini na kujenga moyo wa uvumilivu kwa Mungu, kusubiri huo muujiza aliyokusudia ambao ulikwisha kufanyika pale Goligota kwa ajili yetu. Kwa namna nyingine, unapouona msalaba popote, uone uponyaji wa afya yako. Bwana Yesu, tunalibariki mno jina lako, jina takatifu, jina kuu lenye uweza na mamlaka yote. Asante kwa uweza na uaminifu wako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa rehema na neema yako. Umetukumbusha kwa habari ya nguvu na uweza wa msalaba na namna msalaba unavyoweza kututendea kwenye maisha yetu. Haujawahi kumwangusha naye uamini na kutegemea.
Haujawahi kumwangusha yeye anayeupa kazi ya kufanya. Ni msalaba unaoponya, ni msalaba unaorejesha, ni msalaba unaotupa ushindi, ni msalaba unaotuinua, ni msalaba unaotupigania na kututendea. Tupe neema ya kuamini msalaba na kuupa kazi ufanye katika kila changamoto tunayopitia. Tunachokiamini tutakuwa washindi na zaidi ya kushinda kwa msalaba wa Golgotha. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru,